إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، لقد أخرج الإمام البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يسخب ولا يجهل، وإن امرؤ قاتله أو شاتمه فليقل إني صائم. وفي رواية: فليقل إني صائم مرتين. وقد وضع النبي صلى الله عليه وسلم أصولا وقواعد لأخلاق الصائم من التحلي بالأخلاق الحميدة والتخلي عن الأخلاق الذميمة. Ndugu zanguni katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salama nabii wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, biidhnihi alkarim, leo tutakuwa na hadithi moja, hadithi ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ameweka misingi iliyo bora kwa mfungaji, misingi ambayo itamfanya mfungaji ajipambe na zile tabia njema na ajiweke mbali, ajitenge kutokana na zile tabia chafu. Mbele yenu kuna maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha kana yawmu sawmi ahadikum, ikiwa siku ya funga ya mmoja wenu, Ikiwa mmoja wenu amefunga katika siku hiyo, fala yarfuth, wala asifanye matendo machafu, wala yaskhab, wala asizungumze maneno machafu, wala yajhal, wala asifanye matendo ya ujahili ya kijinga. Wa in ahadun qatalahu au shatama, na ikiwa mtu yoyote atampiga huyu mfungaji au atamtukana, falyakul inni saim, basi huyu mfungaji na aseme hakika mimi nimefunga. Na katika riwaya nyingine, falyakul inni mru'un saimin marratayn, katika riwaya nyingine ikaja aseme mfungaji huyo hakika mimi ni mtu nimefunga, aseme maneno hayo mara mbili. Ndugu zanguni katika imani, hii ndiyo misingi aliyotuwekea Mtume alayhi salatu wassalam kwa ajili ya kuhifadhi saumu zetu. Na ndiyo maana al-Imam as-San'ani rahmatullahi alayhi yaqul, anasema al-Imam as-San'ani rahmatullahi alayhi, wala yashtum mubtadi'an wala mujawiban, hatakiwi mtu aliyefunga atoe tusi, ni mamoja kwa yeye kuanza kutukana au ni mamoja kwa yeye kujibu baada ya kutukanwa. Haitakiwi kwa mfungaji kusema maneno hayo. Kadhalika al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi bawaba fi sahihi, ameweka mlango katika sahihi yake Sahihu al-Bukhari, akasema babun hal yaqul inni saimun idha shutim, mlango wa kuwa je Muislamu anasema pindipo akitukana kwamba mimi nimefunga. Al-Imam al-Bukhari kaweka mlango katika sahihi yake kwa lugha ya kuuliza, kwa lugha ya ulizo. Je, ni kweli mtu aliyefunga pindipo akitukanwa akafanyiwa matendo machafu, je husema mimi nimefunga? Al-Imam al-Bukhari kaweka mlango katika sahihi al-Bukhari. Ikhwa fillah, ifahamike anna siyama madarasatu al-akhlaq, hii saumu tuliyonayo ni sehemu ya kujifunza tabia njema, ifahamike hivyo. Hii saumu tuliyonayo ifahamike wazi ni sehemu, ni madrasa ya wewe kujifunza na tabia njema. Kwa hiyo saumu ulionayo, na ndiyo maana ahlul ilmu wanatueleza miongoni mwa tabia njema ambazo atakiwa mtu awe nazo akiwa amefunga, zinamlazimu kuwa hivyo. Wanasema ahlul ilmi, inna as-saima hadi'un nafs wala yakhruju minhu illa ma yurdi rabbahu subhanahu wa ta'ala. Hakika mfungaji ni mtu aliyetulia, mtulivu wa nafsi yake, wala hatakiwi mfungaji kitoke kwake chochote isipokuwa kile ambacho atamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalik يقول النبي صلى الله عليه وسلم ليس المؤمن الطعان ولا اللعان, sio muumini, muumini sio mwenye kutwani watu akawaponda watu, kadhalika muumini si mwenye kuwalani watu. Wala fahish, muumini si mwenye kufanya matendo machafu. Wala albadhi, kadhalika muumini si mwenye kufanya maudhi na matendo mengine. Mtume alayhi salatu wassalam anaashiria tabia njema ya muumini. Wewe uliyefunga, Watakiwa ujipambe na tabia hizi kwa ajili ya kuichunga saumu yako, isije ukajihesabu umefunga hali ya kuwa saumu yako iko bure. Na ndiyo maana Mtume alayhi salatu wassalamu akasema, man lam yada qawla az-zur wal 'amala bih falaysa lillahi haja an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Yoyote yule ambaye hajaacha kauli chafu, maneno ya uongo na kufanyia kazi hivyo, falaysa lillahi haja an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na saumu ya mtu huyo eti kwa vile ameacha chakula chake au kwa vile ameacha kinywaji chake. Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na saumu yako. Ni wangapi katika sisi wamefunga mchana wa Ramadhani lakini maneno machafu wanayo, tabia za ajabu wanazo, hali ya kuwa wamefunga. Sikilizeni, eleweni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na saumu yako eti kwa sababu wewe umeacha kula na kunywa. Hana haja na saumu yako. Ndugu zanguni katika imani, mfungaji wa kweli ni yule ambaye anafika mahala hata kama akitukanwa basi harudishi mfano wa kile alichofanyiwa. Mfungaji wa kweli tumzungumzia sisi katika sheria. Wewe ukijiona watukanwa, wewe ukarudisha tusi mfano wake au ukazidisha zaidi ya hapo, kuna walakini katika saumu yako, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Na ndiyo maana maneno yaliyozungumzwa na al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yako wazi sana. Maneno yako wazi sana ya kuwa Muislamu aliyefunga hatakiwi Muislamu huyo hata kama akitukanwa kurudisha mfano wa tusi alilotukanwa. Faliyakul, basi na aseme inni saimun, inni saimun. Kwa hivyo itakuwa tuzihifadhi saumu zetu, na kinyume na hivyo itakuwa tuzichezea saumu zetu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulina alkarim salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, amma ba'd. Ndugu zanguni katika imani, suala la wewe uliyefunga kumwambia mtu aliyekuudhi au aliyekutukana au aliyekupiga ukamwambia inni swaimun, suala hili lina faida kubwa sana. Mafundisho haya yana faida nyingi sana, kama vile ambavyo ahlul ilmi wanataja. Moja katika faida ya kauli yako hiyo inni swaim, moja katika faida ahlul ilmi wanatueleza, wewe ukisema inni swaimun huwa a'la darajat, huwa a'la darajat alquwa binasfi kalami an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Yule atakayetukanwa akapigwa hali ya kuwa amefunga na asirudishe vitendo vile na asirudishe maneno yale ya kutukanwa, akasema inni swaim, wanachuoni wanatuambia kwa hakika ana daraja la hali ya juu katika daraja la nguvu, kwamba yeye ana nguvu ya hali ya juu, kwa sababu kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume alayhi salatu wassalam anasema laysa ash-shadidu bis-sur'a inma ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Sio mwenye nguvu yule mwenye kuweza kupigana mieleka, sio mwenye nguvu yule bingwa wa kudondosha wenzi wake, sio mwenye nguvu yule hodari wa kujua kurusha ngumi. Innama shadidu, hakika mwenye nguvu ya kweli, alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, ni yule ambaye anamiliki nafsi yake wakati akighadhibika. Naam, utatukanwa, utapigwa, utaghadhibishwa, utaudhiwa.
Kauli yako iwe inni saimun, inni saimun. Hilo kauli yako hiyo ina daraja ya hali ya juu katika nguvu uliyokuwa nayo. Kadhalik faida nyingine ya kauli yako kusema inni saimun, ahlul ilm wanatuambia hiya a'la darajati al-ihsan, hiyo ni daraja la juu katika zile daraja za ihsan. Wewe kusema inni saimun ni daraja la juu katika lile daraja la ihsani. Kwa nini? Kwa sababu umejizuia na hasira yako na ghadhabu yako ulionayo, kwa sababu umepigwa, mara nyingine umetukanwa, mara nyingine umeudhiwa, ukajizuia. Hilo ni daraja la juu katika daraja la ihsani. Yakulu rabbuna, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi as-samai wal ard uiddat lilmuttaqin. Anasema Allah, fanyeni haraka kuyakimbilia maghfira ya Mola wenu na kuikimbilia pepo ambayo upana wake ni upana wa mbingu na ardhi, ambayo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Alladhina yunfiquna fi sarra wadh-dharra, wacha Mungu ambao wanatoa mali zao katika hali ya kibano, katika hali ya wasaa na hali ya kibano. Mtu anatoa mali yake, ana wasaa, amebanika, anatoa mali yake. Walkadhimina alghaidha, na wacha Mungu ambao wanazuia hasira zao, wanazuia hasira na ghadhab. Walafina anin nas, na wenye kusamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wema. Ukimsamehe aliyekutukana, aliyekupiga, hali ya kuwa unatarajia ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukamwambia inni saim, basi jua wewe una daraja la juu katika daraja la ihsan. Ndugu zanguni katika imani, faida nyingine ya tatu ambayo nitaifanya ya mwisho katika hutuba hii, faida ziko nyingi kwa wewe kusema kauli yako inni saim, ni faida nyingi, leo kama tukizitaja hapa muda utarefuka. Faida nyingine ya tatu, ahlul ilmi wanasema katika faida zinazopatikana katika kauli yako inni saim, wanasema hivi: mwenye kusema kauli hii basi yeye amefunga mlango wa majadiliano na mijadala. Yani mtu akufuata fuata, kila ukimkwepa aja humu humu, wewe ukamwambia inni saim, tayari umefunga ile milango ya mijadala. Na pia aliyesema katika hadithi sahihi, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, ana zaimun bibaitin fi rabadil janna liman taraka almira wa in kana muhiqa. Mimi ninadhamini pepo, mimi ni mwenye kudhamini pepo, mimi ni mwenye kudhamini nyumba iliyoko peponi kwa yule mtu ambaye ameacha majadiliano, hata kama anastahiki, hata kama ana haki, akaamua kukatiza na akaiacha, anadhaminiwa na Mtume alayhi salatu wassalam nyumba iliyoko peponi. Daraja dogo hilo. Leo wangapi inawatoka subira? Akitukanwa na yeye tukana, akipigwa na yeye arusha mkono. Somo yako kwa utaratibu huu itakuwa sawa? Wakati tayari Muislamu wewe umepewa mafunzo na Mtume alayhi salatu wassalam namna ya kuengaenga na kuitunza na kuilinda saumu yako. Wangapi humu wanatukanwa na yeye yuko nyuma, fulani fulani, kitu kitu, si wako hapa. Kuko wapi kulinda saumu yako? Wapi ziko wapi amri za Mtume na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam, namna gani mtu atakiwa ailinde saumu yake? Ndugu zanguni katika imani, kwa nasaha hizi chache nasema hivi: kama kweli umefunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, fuata maneno haya ya Mtume alayhi salatu wassalam. Na ukijifanya hamnazo, kila ukaambiwa ufanya hujali, utakuja kupata hasara wewe na nafsi yako Utashinda na njaa, utashindwa na kiu ya maji, utashinda hivyo hali ya kuwa saumu yako haina tija mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa wenye kufanyia kazi haya machache tuliyoyasikia. Aqulu ma sami'tum wallahu a'la wa a'lam wa aqimis salat.